Naitwa Asia Ramadhani, nasoma aquaculture mwaka wa pili. Tunasoma kuhusu viumbe maji. Hapa mnapoona tuko na pondi yetu, ni pondi la matope. Tunafuga ni Nile tilapia sato, tunawafuga humu. Pia hapa mnapoona kuna upper net. Tunaweka brooders kwa ajili ya kufanya egg lobing. Pia tunaweka hii upper net hapo juu kwa ajili ya kuzuia wadudu na predators wengine wasiingie kwenye samaki wetu. Pia hili pond lina size ya 600 mita cubic. Pia spishi ndo kama hawa tumeona kuna Nile tilapias. Sawa. Pondi letu hapa tunaliona kama lina ukijani. Hii ni kwa nini? Kwa sababu yani vile tunavyoweka mbolea, tunafanya fertilization ili hawa samaki wetu sato wapate chakula ambacho ni phytoplankton. Chakula cha samaki ambacho ni phytoplankton na zooplankton. Na pia kwenye process ya kuondoa maji kwenye hii pond, kuchange, kubadilisha maji. Kwenye hili pondi kuna outlet na inlet. Outlet inatumika kwenye kuingiza maji, outlet inatumika kwenye kutoa maji. Maji maybe yakiwa yameshachafuka machafu yanatolewa kupitia outlet. Inlet tunaingiza maji mengine.
Majina naitwa Jasmine Karim Semboja, ni mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha Sokoine. Ninasoma kozi ya viumbe maji, niko mwaka wa pili. Napenda leo kuelezea bwawa letu hili la matope. Bwawa letu lina ukubwa wa square mita 600 na kwa kukadiria tu kwa kawaida hapa tunaweza tuka stock samaki 3,000. Kwenye square mita moja unaweza ukaweka samaki watano, madume mawili, majike watatu. Na tunafuga samaki wa aina ya sato kwenye pondi letu hili. Kwenye pondi letu kuna hiyo sehemu zinaitwa upper net hizo. Hizo zinatumika kuwekea brooders kwa ajili ya kunyang'anya mayai. Na hiyo ya juu inaitwa ni neti ya kuzuia tuseme wadudu au ndege ili wasile samaki. Tunaita predator net. Na kwenye pondi letu kuna sehemu kama ile mnaona fimbo fimbo zimewekwa kule. Ile ni sehemu ambayo wanaweka mbolea.